Biashara katika soko la Kongowea huko Mombasa ni kwamba wanakadiria hasara baada ya moto kuteketeza mali yao usiku wa kuamkia leo. Chanzo cha moto huo bado hakijabainika kama anavyotuarifu mwandishi wetu Francis Mtalaki.
Wafanyabiashara katika soko hili la Kongowea wanakadiria hasara ya mamilioni ya fedha. Hii ni kutokana na moto uliozuka mwendo wa saa 5 usiku, na wengi wanasema kwamba kuzuka kwa moto huyu kumeweza kuzua masuala tata. Kwa sasa bado athari zinaonekana, na nyuma yangu pia kuna baadhi ya wale ambao labda wanaendelea kukusanya kusanya ili kuweza kuokoa, lakini wengi hawakuweza kuokoa baadhi ya mali zao. Niweze kujiunga na mmoja wa wafanyabiashara katika soko hili la Kongowea. Songa hapa karibu, alafu tueleze majina yako, moto huu ulianza mwendo wa saa ngapi na mlishuhudia nini?
Mimi kwa majina naitwa Kennedy Otieno, na hii moto ilianza mwendo wa saa 4 usiku. Hiyo saa 4 ilipoanza, watu wa fire waliitwa, na mara ya kwanza walipokuja walikuja na gari empty ambayo haina maji. Na si mara ya kwanza hii moto kuchomeka katika soko la Kongowea, ni mara ya tatu. Wafanyibiashara tukiwa tunakadiria hasara, wakubwa wanakuja kutudanganya. Na hatuogopi kusema kama wafanyibiashara kwamba huu moto si kwamba ni gasi imelipuka ama ni stima. County government ambayo tulichagua sisi kama wafanyibiashara ndio leo hii inatunyanyasa kwa sababu wao wamemaliza uongozi wao. Machozi ya mama mjane na baba ambaye anahangaika kwa ajili ya watoto wake, kesho Mungu atalipa.
Mbona mnahisi kwamba ni serikali ya kaunti inataka kuwaondosha?
Tunahisi kwa sababu mara ya kwanza moto ilipochomeka katika soko la Kongowea, wafanyibiashara walionelea, walifikiria ni moto ya kawaida, wakajitokeza na wakajenga. Usiku wa manane wakaja wakabomoa, county government ikishirikiana na national government. Saa hii wanachukua advantage kwa sababu ya curfew. Si tunauliza Rais Kenyatta, hii curfew uliweka kwa ajili ya kunyanyasa mwananchi ama kwa ajili ya kukinga corona? Hiyo ndio swali yetu.
Haya, labda mnakadiria hasara ya kama kiasi pesa ngapi, na kuna mali nini na nini ilikuwa katika biashara hii?
Biashara ambayo imeharibika hapa ni mengi, ni zaidi ya mamilioni, kiasi ya kwamba hata tukiita mwanasiasa haja tulipe hawezi afford, they cannot afford ile mali ambayo imeenda hasara. Manake hapa kuna mitumba zimechomeka, kuna mama mboga ambao wamechomekewa na majiko yao, kuna materials, kila kitu ambayo hakuna kitu ambayo imeokolewa hata moja.
Kulikuwa na kizaazaa hapo mbeleni, mbona mkafukuza gari la kaunti?
Gari ya kaunti tumeifukuza na sababu, kwa sababu wafanyibiashara ambao wako Kongowea sio wanafunzi wa primary wenye utawadanganya na peremende. Mara ya kwanza ilipoanza kuchomeka walikuja na gari empty. Saa hii kila kitu kimechomeka, wanatuletea maji. Hiyo maji.
Wewe unafanya biashara gani? Wewe unafanya biashara gani na labda unakadiria hasara ya pesa ngapi?
Yeah. Mimi kwa majina naitwa Roslyn Tamre, mfanyakazi wa hapa Kongowea, nauza mtumba. Wakati nauza mtumba tunakaa tafaruki ya leo, ilipofikia usiku tunaambiwa kwa soko inachomeka. Soko imechomeka na kila mali yote imeenda. Kwa mama leo kama leo huwa ni siku ya soko yetu ya kuuza mtumba. Tulichukua pesa zote tukamwaga kwa mtumba, tukapeleka go down. Tulipokuja kuna Kenya imeokolewa, kila kitu imeenda. Na hii kitu kama ni ya kawaida, kwa nini sifanyike mchana? Kila siku inakuja usiku. Na inakuja hapa Kongowea na hapa ndio inatulisha. Hapa kuna watoto ambao tunawalemisha, kuna wamama ambao wajane hapa na kila mtu, kuna single mothers na kila kitu, tegemeo letu ni hapa. Sasa saa hii tunashtukia hatuna mali, hatuna lolote. Jamani, tunauliza hii county government itatusaidia vipi? Na watu ni mengi, wengi. Na Kongowea hii imelisha watoto mpaka vijana ambao wanafanyia pia ni wale wamekuwa watu wakubwa, wamekuwa na familia wao, wanataka kulisha. Jamani, tutaenda wapi?
Na labda kuna hiyo barua unayosema kwamba kuna baadhi yenu ambao wamekuwa wamepewa, labda ni inahusiana na masuala ya leo.
Tulikuwa tunaambiwa tuondoke hapa mahali, lakini hatukuletwa mkutano tukaambiwa ondokeni. Tungeondoka hata jana, hatungechukua mzigo, hatungenunua ile mali gharamika, tumegharamia ili tuje tuchome hivi, na hapo ndio tegemeo letu.
Asante sana. Na ni baadhi ya wafanyabiashara tu wakisema nasi kuhusiana na moto huu ambao ulizuka usiku wa kuamkia leo. Lakini pia kulingana na baadhi ya tetesi ambazo zinatoka kutoka serikali ya kaunti, tunasema kwamba ni hitilafu ya nguvu za umeme, lakini kulingana na wafanyabiashara wanahisi kwamba ni njama ya kuwaondoa katika sehemu hii. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki.